I'm telling you, hiyo aibu unaopitia ya kutokuwa na kazi, hiyo aibu unaopitia ya kutokuwa na breakthrough, hiyo aibu unaopitia ya kunyanyaswa, my dear, one day you won't see it anymore.
Ninakwambia siku moja hautaiona tena, hautaiona tena, hautaiona tena,
You won't see it anymore. You won't see it anymore. Because we have the God who knows to cover our shame.
kwa sababu tuna Mungu anayejua kufunika aibu zetu.
We have the God who knows to cover our shame.
Tuna Mungu anayejua kufunika aibu zetu.
No matter how we may look naked, but God, He won't tell us to be naked.
Haijalishi tunaonekana watupu hatuna, lakini Mungu ataruhusu uwe uchi, kwa sababu wakati wote mpango wake ni mwema juu yetu.
Because always His plan is good plan to us. Let them laugh to you.
Acha wakucheke leo, acha wakucheke leo, lakini nataka nikuhakikishie bado mpango wa Mungu ni mpango mzuri.
Let them laugh to you. But I want to assure you, see the plan of God is a good plan. Don't ask yourself,
Usijiulize mwenyewe
what I've done, what I've done.
nimefanya nini, nimejaribu,
I've tried. I was a sinner. I stopped this life. I don't lie.
sisemi uongo tena siku hizi,
I choose to live the disciplined life.
nimechagua kuishi maisha ya nidhamu, lakini hakuna kinachoendelea.
But nothing is going on. No, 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 listen.
Hapana, hapana, hapana.
It's not a principle of human being that convinced God to bless a man.
Si kanuni za mwanadamu zinazomshawishi Mungu ambariki mtu huyo.
No, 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 no.
Hapana, sio hivyo.
No, no, no.
Hapana.
God, He has His own unique principle.
Mungu ana kanuni zake mwenyewe za kipekee,
And when He's blessing a man, He don't use any condition.
na anapombariki mtu hatumii vigezo vya aina yoyote.
That's God whom we save.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
He don't have a human condition that you are too holy, that you are too holy.
Hana vigezo au masharti ya kibinadamu. Kwamba wewe ni mtakatifu sana.
That holiness is for yourself.
Huo utakatifu ni kwa ajili yako mwenyewe.
You have never sinned.
Haujawahi kufanya dhambi, hiyo ni kwa heshima yako mwenyewe.
That is for your respect. But about blessing, that God, He has His own condition.
Lakini kwa habari ya baraka, Mungu ana vigezo vyake mwenyewe.
He has His own condition.
Ana vigezo vyake mwenyewe.
He has His own condition.
Ana vigezo vyake mwenyewe.
He has His own condition.
Ana vigezo vyake mwenyewe.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
You should not think that you are lonely.
Usidhani uko peke yako.
One day you will sleep and then you wake up in the morning and then you see something happen and unique and beautiful.
Siku moja utalala na utaamka asubuhi na utaona kuna jambo linatokea kizuri na cha kipekee.
Jesus Christ loves you.